Mtoto wa mzee fulani alikuwa kiwete, alipopita kwa Yesu aliweza kumponya. Haleluya! Ndani yake akasema ya kwamba sitoangalia heshima niliyo nayo, sitoangalia uwezo nilio nayo, maana fedha nayo, heshima nayo, lakini tatizo la mwanaye ameshinda kulitatua. Haleluya! Hakuangalia uwezo alio nao, hakuangalia jamii itamsemaje, hakuangalia wenzake watamnenaje, hakuangalia viongozi wenzake watamsemaje, akaangalia mwanangu ataponyaje. Haleluya! Ndipo akatoka akamtafuta Yesu aliko, akasikia kwamba unamuulizia Yesu. Mtu mmoja akamwambia Yesu sasa ndo anashuka kwenye chombo, ametoka ng'ambo. Haleluya, ametoka ng'ambo na huko ametenda miujiza mingi. Haleluya. Alikuwa mtu mmoja ambaye ana mapepo, alikuwa amekaa makaburini miaka mingi, ndugu zake wamemtenga, ndugu zake wamemkatia tamaa, hata wakamaliza jina anaitwa Jeshi. Haleluya. Akasikia habari hizo, naye akasema yuko wapi huyo sasa? Akaambia sasa ndo anashuka boti. Haleluya. Akaambia sasa ndo anashuka meli. Haleluya. Aliposhuka tu mtu wa kwanza akajitokeza Yairo. Haleluya. Akajitokeza Yairo akasema, Bwana, naomba nenda kamwekee mwanangu mikono naye apate kupona. Haleluya. Wakati ambao Yesu akasema leo nenda kujidhihirisha. Haleluya. Akasema leo walioninena mabaya, leo nenda kumdhihirisha Yesu, nenda kumdhihirisha Baba ya kwamba yeye anaweza, aliyenituma, aliyenipa mamlaka, na leo sasa nenda kuonesha mamlaka yangu. Haleluya, haleluya, haleluya. Zile zilikuwa ni habari njema sana kwa Yesu. Haleluya. Zilikuwa habari njema sana kwa Yesu, maana alijua kwamba huyu mtu leo amekamatika. Oh, haleluya, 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 makutano, haleluya, haleluya, makutano, haleluya. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele popote ulipo, maana unayemtumikia ni mkuu sana, maana unamtumikia anaweza, maana unamtumikia uliomwamini yeye anaweza mambo yote, yeye anaweza mambo yote. Wala usiogope mpendwa, wala usiogope ndugu unaisikia habari hizi popote ulipo, wewe jipige kifua ya kwamba ninaye Yesu anaweza mambo yote. Haleluya. Yesu akajisemea ndani akasema, leo nataka nikajidhihirishe kwa huyu mtu ambaye akikaa kwenye madhabahu yake ananisema. Haleluya. Maana akikaa na watu ananizungumza vibaya. Yule Nazaria sisi tunamwona, yule Nazaria sisi tunamwona, babake tunamjua, hata mama yake tunamjua, hata kazi anayefanya tunamjua. Yule ni fundi seremala tu. Haleluya. Kila siku anamsema vibaya, lakini leo amemkuta, akamkumbuka Yesu, akakumbuka miujiza ya Yesu, akazikumbuka nguvu za Yesu, akasema leo lazima niende nikakutane, ili aweze kuingia nyumbani mwangu, ili aweze kuingia akanisaidie juu ya mtoto wangu. Haleluya. Yesu akasema twende. Haleluya. Wakati Yesu na yule Yairo wanaelekea nyumbani kwake, ghafla wakapita kwenye makutano ambapo Yesu alikuwa watu wengi wanamsubiri. Haleluya. Watu wengi walikuwa wanasubiri ujio wa Yesu. Alipopita maeneo yale, watu wakamsonga songa sana. Wakati wanamsonga songa, yuko tena mama ambaye alikuwa na hamu sana ya kukutana na Yesu. Aliposikia anapita, lakini akasikia kwamba saizi hata kama mahali hapa. Haleluya.
Tegemeo yake yule mama alijua Yesu atapotoka tu ng'ambo atakuja kituo kwake hapa, lakini ghafla akasikia kwamba huyo anapitiliza. Haleluya! Huyo anaenda kwa mkuu mmoja wa sinagogi anaitwa Yairo. Kuna jambo liko nyumbani kwake, mtoto wake anataka kufa. Haleluya! Wakati ambao akiwa na matumaini makubwa nitakutana na Yesu mahali hapa, ghafla anapata habari ya kwamba Yesu hatakuwepo mahali hapa, bali anapita. Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Yawezekana natamani kukutana na Yesu, lakini mambo ya maisha yako yanakusonga. Yawezekana natamani Yesu akuponye, lakini jamii inakutenga naye. Haleluya. Yule mama akasema, sitojali kama anapita, lazima leo nikutane na haja ya moyo wangu, lazima leo nikutane na uponyaji. Haleluya. Alipokuwa anapita, najua hapa leo hata kuongea na hata kuhubiri hahubiri. Haleluya. Leo hata kututia moyo hatutii hapa. Akajua kwamba huyu leo anapitiliza. Haleluya, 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 haleluya. Hakujali watu wananenaje juu yake, akasema kwamba ngoja nikashike hata pindo tu, nikashike pindo lake nami nitapata uponyaji. Haleluya, haleluya. Nawe leo sikia habari hii, sikia wewe mama uliolala ndani, ndugu wamekutenga, jamii imekutenga, yawezekana wamezunguka na wewe sana, wameteseka na wewe sana, hata mali zao zimeisha kwa ajili ya afya yako, kwa ajili ya maisha yako. Leo wamekukatia tamaa, wamesema kwamba na atakufa ufe, lakini sasa hatuna popote pa kukupeleka. Habari njema ni hizi, mahali hapa Mashujaa EAGT kwa Wamongoso yuko Yesu leo anahubiriwa mahali hapa, anawacha na wewe, anawacha na wewe, njoo na tatizo lako. Hata kama huwezi kutembea, mwambie ndugu yako, mwambie jirani yako ya kwamba nipeleke Mashujaa EAGT, yuko Yesu anahubiriwa, ya kwamba mmenikatia tamaa juu ya afya yangu, juu ya maisha yangu, juu ya tabia zangu, lakini mahali pale anahubiriwa Yesu wa kweli, anahubiriwa Mungu aliye hai. Nipelekeni mahali pale nami nitakwenda kupona. Haleluya!
Sema tupone.
Usikae na tatizo lako. Haleluya!
Sema tupone.
Usikubali, usikubali kulala, usikubali kulala ukasubiri kufa. Haleluya! Oh. Ndipo yule mwanamke aliposhika lile pindo, vuta picha kwa Yairo, vuta picha Yairo, alikuwa anawaza nini? Yaani mtu ambaye alienda kumshikilia Yesu forodhani akamdaka. Haleluya! Vuta picha. Aliposhika pindo la Yesu, Yesu akasimama akasema kuna mtu amenigusa hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Aliposimama wanafunzi wake akasema, ona wako wengi hapa ambao wanatugusagusa. Akasema hapana, yuko mtu amenigusa kitofauti. Haleluya. Sasa kibinadamu, nataka na wewe tafakari. Unajua Yairo alikuwa anaongea maneno gani? Haleluya. Unajua Yairo alikuwa anawaza nini moyoni? Yaani kama hasira zilimjaa. Yaani kuna mtu tu ambaye amesababisha ule msafara usimame kwa habari ya kwenda kwa Yairo. Haleluya. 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 Hata leo Yesu anasimama kwa ajili yako. Haleluya. Yesu anasimama kwa ajili yako. Haleluya. Yairo kama binadamu akawa anawaza, yaani Yesu anasimama kwa habari ya tu mtu amekugusa. Yaani wewe unasimama kwa sababu tu mtu amekushika tu kweli. Haujui kama mimi mwanangu anakufa. Haujui kama mwanangu yupo anapumia mipira. Haleluya. Akawa anawaza vile hilo ya kwamba Yesu, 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 Yesu angekuwa na uwezo angembeba. Haleluya.
Angekuwa na uwezo wa kujiamulia mambo, hakika angeweza kwenda kumnyanyua. Haleluya. Angeweza kwenda kumbeba kibegu begani ili aweze kuondoka naye kwenye makusanyiko yale. Haleluya. Kwa sababu alijua kwamba mwanae anafanyaje? Anakufa. Haleluya. Wakati ambao Yesu anaongea pale na wale wanafunzi wake, yuko mtu amenigusa. Ndipo akajitokeza yule mama akawa anasema, mimi Bwana nimekugusa. Haleluya. Wangapi wanataka kumgusa Yesu leo? Wangapi wanataka kumgusa Yesu leo? Mikono juu, mikono juu, mikono juu, makutano, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Basi Yesu yuko mahali hapa, na wewe na moyo wako popote ulipo, uende ukamguse Yesu. Haleluya. Baada ya kujitokeza yule mama akajua, aliposema ni mimi nimekugusa, kwa kuogopa, kwa hofu kubwa, ndipo Yesu akasema imani yako imefanyaje? Imekuponya, na nenda zako sasa. Haleluya. Baada ya pale Yesu anamaliza tu kumalizana na yule mama, watu wa nyumbani kwa Yairo wanakuja wakamwambia, bosi, bosi, yule mtoto amekufa. Haleluya. Vuta picha kama binadamu wa kawaida, Yairo alizipokeaje zile taarifa? Maana alishafanikiwa kumkamata Yesu ili aweze kuingia nyumbani mwake akamsaidia mtoto wake, lakini ghafla tu akajitokeza mwingine. Haleluya, haleluya. Akajitokeza mtu ambaye yeye hafi. Haleluya. Yaani ni damu tu zinamtoka, ni damu tu zinamtoka. Wanafikiri kwamba Yairo alikuwa anawaza nini? Kama binadamu aliona kwamba huyu binti, huyu mama amesababisha mwanangu afe. Haleluya. Aliona kwamba huyu amesababisha mwanangu afe, maana ameshamkamata Yesu na hata alikuwa tayari kwenda nyumbani, lakini sasa amesababisha mwanangu kufa. Kilio kilisikika, Yairo analia juu ya binti yake, Yairo analia juu ya mwanae mpendwa, juu ya mwanae mpendwa, ya kwamba amekufa. Taarifa mbaya alisikia mwanae amekufa, taarifa mbaya alisikia mwanae amekufa. Ndio leo niko hapa, yawezekana watu wamekwambia taarifa mbaya juu ya maisha yako, watu wamekwambia taarifa mbaya juu ya familia yako, wanasema vibaya familia yako, wamesema juu ya afya yako, wamesema juu ya uchumi wako, wanakuambia kwamba uchumi wako hauwezi kuendelea, elimu yako hauwezi kuendelea, maisha yako hayawezi kuendelea, hata watoto wako unapewa taarifa mbaya ya kwamba unasikia leo ameingia baa hii, leo ameingia gesti hii, leo ameingia mahali hapa, leo ameingia hapa, tabia zake ni mbovu, maisha yake yamekuwa mabaya, hata jina kabadilishwa. Mtoto wako ulimzaa kwa uchungu anaitwa mlevi, mtoto wako ulimzaa kwa uchungu leo anaitwa kahaba. Ulimpa jina zuri, ulimpa jina la Martha, lakini leo anaitwa kahaba, leo anaitwa mlevi. Alikuwa mtoto mzuri ambaye uliweka na furaha kubwa, uliweka na sherehe kubwa alipozaliwa, lakini leo wamoni ukamzaa, akazaliwa, ukamkuza, ukamkuza, ukamlea mpaka ukampeleka shule, ukampeleka shule, ukamaliza mali zako, ukamsomesha, ukamsomesha, akamaliza chuo. Mwisho wa siku unasikia ile mwanao, wewe msikie mwanao amekuwa shoga, amekuwa shoga, amekuwa shoga, amekuwa shoga, amekuwa shoga. Ndugu yangu, hizo ni taarifa mbaya, hizo ni taarifa mbaya, hizo ni habari mbaya kwako wewe mzazi.